Kama uko hapa na unatoka Siaya, tumebaki na Yala peke yake, na Yala kesho wanacheza huko Thika na Tononoka, so hiyo ndio tumebaki nayo. Saa 4 pap Yala, si nimetoka kwa tangazo.
Haya, ingia.
Mr. Speaker, wacha niingie kwa siasa. Mr. Speaker, kama uko hapa na umesikia nchi yoyote penye watu wakufi, hamuende. Kama uko hapa hamuende. Juu mimi najua hakuna mtu mjinga, na watu walianza kukufa kitambo. Na Mr. Speaker, ningependa kuambia watu wa siku hizi, kama uko hapa na umezaliwa 2022, kama uko hapa na umezaliwa 2022 hauna akili. Kwa nini nasema hauna akili? Juu mtu yote mwenye amezaliwa from 2021 wote wako na akili na wanajua kitu ilifanyika 2017, wanajua na wanajua kitu ilifanyika
2022 unajua?
2013, na wanajua kitu ilifanyika 20 na 207, na wanajua kitu ilifanyika 202.
Wewe. Order members, ni nini shida yenu?
Kama ulizaliwa 2023, wachana na sisi, wachana na sisi. Na nitarudia, kama umezaliwa 2023, kama Ruto saingia, chukua Orengo na timu yake yote, hao watu wamezaliwa 2022, wamesahau zile zote zilikuwa nafanyika nini nyuma. Hakuna kinafanyika hapa Kenya geni sasa, hakuna maandamano ilianza sasa, ilianza kitambo, na sisi tulikuwa tunaendanga na tulikuwa tunangojwa venye sisi pia saa hii tunawangoja. Mr. Speaker, ni vitu zimechange, ni wenye walikuwa naendanga saa hii waendi, si ati kuna kitu ingine, hakuna. Na sisi Wajaluo hatujajua serikali, tumekuwa maandamano from 1963. Maandamano ikitoka tunaambiwa nyinyi tutawapea, endeni kwa barabara, Jaluo na mawe tiding tiding tiding, tunang'oa reli. Miaka 5 pap, hakuna kitu. Tunaambiwa tena tendeni, tuta wapea Jaluo tena tudunglu tudunglu tudunglu. After 5 years tena tunaambiwa tena tuta wapea. Yesu Kristo akatuletea nabii Bishop William Samoei Ruto, anachapa kazi sawa sawa, hana ukabila, hapana. Ruto anakuchukua venye hii wewe huko ni tu sasa, ni two term hiyo nayo ni two term, na Ruto anarudia. Na kama unateseka, zoea kuteseka mpaka 2032. Na ningependa kuambia watu wa one term kwa ajenda ya William Samoei Ruto, ni nini yenye Ruto afanyi yenye wewe unataka akufanyie? Vitu yenye Ruto alisema atafanya ndiye anafanya. Alisema atajenga barabara mpaka home. Alisema ataleta saa inafanya usiku na mchana. Alisema ataleta viwanja mpaka Siaya iko. So niambie mimi Jaluo sana, si wewe unajua bwana. Mimi Jaluo. Mimi Jaluo. Ruto alisema ataleta affordable. Si ameleta? Ni nini yenye Ruto alisema yenye afanyi? Hakuna penye Ruto alisema wewe kijana kaa home, nikipata nitakupea kazi. Hakuna. Na tuliambia sisi wanaume tutakula kwa jasho. So ukidhani utakula kwa rahisi tu, ngoja serikali ya Sifuna 2032 maybe. So mwanaume kama uko hapa, ng'ang'ana. Ukidhani ati Ruto akienda home ungetarudi 3 bob, Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Mr. Speaker, mahali Kenya imefika saa hii, hiyo imeenda iko juu na irudi chini. So tafadhali, tafadhali, tafadhali wa Kenya, tunapenda William Samoei Ruto mbaya, na Kenya iko sawa, hakuna kitu mbaya, iko sawa tu. Juu kuna watu walikuwa wajinga. Saa hii Wajaluo tumefurahi mbaya, tuko na pesa na stima. Hata kama stima imepotea one week, usiongee, Mjaluo ako nayo, usiongee. Mr. Speaker, tuko sawa na nini tutamu na tuwe kwa serikali sisi, hata nani akuje ama nani aende, maybe Raila fufuke, lakini sisi kama Wajaluo sisi hatutawahi kuwahi, ni hatutatoka tena, hatuta abigodhogi. Mr. Speaker, tumesema hatutawahi toka ndani ya serikali tena. Oburu, wewe uko sawa, umezeeka, wewe ni kijana, hatutaki kujua, bora tu unapumua, wewe uko sawa. Oburu uko sawa. Mr. Speaker, Oburu anatusiwa hapa kila siku. Ningependa kuambia vijana, nyinyi mnatusi wazee. Wewe kama kijana unataka kufa kuwa na miaka ngapi? Mimi kama Mos, hata hiyo rika ya Oburu naona bado ni kijana. Nataka nizeeke hata nifike miaka 1 million. So mimi kama Mos, hatuna mambo mingi. Watu wa one term wakubwa hao inafaa wasikwe. Orengo na timu yake wawekwe cell. Juma fans wanalia mbaya. Mulianza juu. Sahi ni katone katone. So James Aggrey Orengo ni mbaya. Na sasa pesa imeisha. Watu wa one term itabidi
Kule kwa tuta.
mrudi tu kwa two term. Na mkirudi hii timu ya Orengo yote nataka mupate Oburu sasa ndiye amezeeka, hata kuone mtu ajui yani hawezi ona mtu sasa. Sasa hii Oburu amezeeka, ati huyo ni nani? Ati mimi ni Babu Owino. Gladys Wanga, angalia kama ni babu amezeeka. Na huyu ndio party leader. Jowi! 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 Party leader ni Oburu. Tumesema sisi Wajaluo tunapenda wazee na tuko na heshima. Na Oburu hatuangalii Oburu ni mzee, tunaangalia experience ya Oburu ako nayo. Oburu pia yeye hakujua pia anaweza kuwa party leader, akapatikana tu yeye ni party leader. Sasa wache akufurahishe, ni two term. Zoea William Samoei Ruto mpaka 2022 2032 pale, Mr. Speaker. So watu wa Mount Kenya, nyinyi tumewangoja 2027 venye watu tunasikianga, na wacha niwapee siri yenye mjui. Sasa si uchungu, sasa iko sawa. Sasa mnasema ati one term na bado Ruto ndio president. Itafika masaa sasa umepiga kura, umerudi kwa nyumba. Oh, bado kura ya president ijaanza kutangazwa. Sisi kama Wajaluo tunakuanga na maji baridi kwa meza. Chukua miguu, weka. Kama una TV nunua saa hii.
Raundi hakuna kuonana kwa TV.
So tumeangalia tu, tunaangalia. Hii kwanza sisi pia tulikuwa sure 2022 Raila anabeba. Tukaenda baka kungoja. Sasa itangazwe. Sasa hiyo roho inagonga kudu. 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 Tukasema hapana, hatutangoja town. Sasa hiyo tumetoka miguu tiding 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 mpaka town. Ukiuliza unaenda wapi? Raila ameita watu. Na sasa hata Raila hajaongea. Na Mr. Speaker, saa hiyo tuli venye Mungu tu saa hii na Sifuna nyinyi. Hata sisi pia tulikuwa kama nyinyi tu.
Tulijua nani anaweza shinda Raila, Ruto anaweza shinda Raila. Iwezi. Tukasema iwezi, ati oh, tukatusi, tulitusi Ruto mbaya. Tukasema wewe huwezi tushinda. Kumbe Ruto anajipanga tu chini ya maji. Sasa wewe piga mdomo jacaranda. Ruto anapiga hesabu kwa hewa. So serikali ni serikali. Serikali ni serikali. Na kama unataka kujua serikali ni serikali, hata nani aende inabaki serikali. Nani akufe ni serikali. Nani ulikuwa unapenda sana aende ni serikali. So sisi Wajaluo tuko sawa. Na maendeleo Ruto fanya tu mpaka 2032. Ama tukipenda sana tunaweza change pia hiyo katiba. Ni sisi ndio Wakenya. Uende. Itabidi. Juu saa hii Ruto aongei mambo, saa hii aongei mambo ya 2030. Ruto anaongea kwa mambo ya 2060. So William Samoei Ruto ongeza. Usiwache 2020 vision ya 2036, hapana. Weka ya 20 mia. Juu Kenya iko sawa. Mafuta ikipanda ijapandia Jaluo, ijapandia Mkikuyu, imepandia kila mtu. Mimi nilikuwa nashindwa. Watu wa Mount Kenya, unapata mtu anauza dawa ya mende town. 2 weeks mtu ako na Probox. Aje. Kumbe hawa walikuwa wamewekewa tu pesa punglu. Chukua galan, weka switi. Yaani udanganyi Jaluo. Mpe moja na one bob, Jaluo ananunua. Kumbe amewekwa tu hapa wanatupima. Kumbe pesa iko. Saa hii ukipata mtu yote anauza kibiriti town, ng'oa huo mtu meno. Huyo ni mwizi. Hakuna. Na watu walikuwa wanatuambia ati Wakikuyu kuna akili sana. Ilikuwa ni akili. Ilikuwa ni pesa mlikuwa nayo. Sasa hii tuko nayo Luo Nyanza. So Wandayi, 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 nyinyi tuko kwa mkono yenyu. Na in case mulose, Wajaluo wote wamelose. Kama kuna taya Luo Nyanza watatucheka. Kama kuna vitu mingi watatuambia mlikuwa kwa serikali, watu wenyu wanateseka, kwenyu haijajengwa. So Wandayi na Mbadi, muandike watu kazi na muandike watu kazi, na hii ndio chance yenye tuko nayo ya mwisho. Muandike watu kazi. William Samoei Ruto, sasa hii tunataka tukufikie direct. Ndio watu wako mkono. Wacheze na watu sawa. Sisi niko sawa. So William Samoei Ruto, tafadhali.
Kula kila siku.
Ni Ruto peke yake ndio tutamu. Ruto peke yake.
Kweli.
Kutoka Ruto kurudi chini.
Kurudi kwa Magoha.
Pap. Wanaenda home. So William Samoei Ruto, ni wewe tu kusave peke yako. So cheza kama wewe tu, kama wewe juu. Hao wengine tuachie, tutadili nao.
Mimi nataka niwaambie, Kikuyu asipokutumia pesa tusi yeye. Mimi ndo najua kudili na Kikuyu. Kikuyu ukitaka kufanyia kitu mzuri hapa, unampiga hapa. Kikuyu ni kama wapo. Ukimpiga hapa anakimbia anakuja hapa. Kama mnataka Kikuyu apigie Sifuna, my friend, ambia William Samoei Ruto ama nani Orengo aende pale Muthurwa. Aseme mimi nilikuwa president, waru inanuka hapa, hii soko ndatoa hapa nipeleke Othaya. Tutoe Matiang'i pia aende Gikomba. Aseme mimi mkinipigia president nitatoa hii manguo ya maiti hapa nipeleke Mount Kenya huko nini Nyeri. Ndio watatoroka warudi wapigie nani. Sisi tumeshajua kudili na Wakikuyu. Tutawatusi tukiwafukuza hivi mpaka mtastukia tu mmepigia Oburu Odinga. Hatutaki mchezo. Wewe mwenye ulitusi Raila anaitwa nani? Jenzi Badi. Wewe ulitusi Raila. Raila akakufa. Hatunafikiri sasa ati unafikiri sasa umefurahi sana. Ati Raila ameanguka AU, wewe unacheka.
Anaenda Homa Bay. Anaenda Homa Bay.
Na unavaa suruali ya mtoto. Pandi ya mtoto. Utajua kwa umba ni enja. Alafu unaenda Homa Bay. Watu wa Homa Bay, Tongozeni huo mtu. Kula epe twin saba.
Pesa twende.
Mimi sitaki na upeka swena. Nataki mchezo wa kuyu hapa. Mkijaribu kutusi watu wa Jacaranda hapa, mtajua kwa umba ni nyinyi.
Jui. Naanza na hii mada ya hawa warembo wenye wako kwa Linda Mwananchi. Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Siasa penye imefika, lazima kila mtu akae kwa meza. Na hii ujumbe nataka ifikie Sifuna, Orengo na Babu Owino. Mr. Speaker, hii chama yenye mnatengeneza na hii serikali yenye tunapigania ikuje 2027 kutoka kwa Linda Mwananchi. Tunataka vijana kama hawa vijana wa Jacaranda wakuwe hapo kwa table, ndio siku yenye uchaguzi itakuwa imefika, tutakuwa sisi pia tuko na share yetu. Hakuna venye mtatuweka ati tunapiga kelele Jacaranda, tukienda rallies tukicomplain ya kwamba tusikizwe. Kuna mama anatoka hapa mountain anaanza kutuambia ati sijui watu wa Jacaranda wamehongwa. Sisi hatuongwangi. Sisi tumekaa kwa hii siasa tukisurvive. Hao wakina Nuru Okanga mlikuwa mnawaona nyinyi, kifo ya Raila ndio imefanya wengine wakajulikana. Hatukuwa tunawajua, na tunaomba ya kwamba yale yenye tunasema tukiongelea Sifuna, usijifanye unajua Sifuna kutuliko. Sifuna tulikuwa nao ODM, wewe hukuwa hata hiyo ODM. Sasa hii tukienda pale, tunataka hii timu ya Jacaranda pia isikizwe pale mbele, ndio hata wakikaa kwa meza waseme ya kwamba MCAs wawili wanakuwa nominated from Jacaranda, tunafurahi. Na kama mutaki tusikizwe, hadi tukiongea mnatuambia ati sijui nini. Ni ukweli mnakaanga kwa gari sunroof. Umewahi ona mtu wa Jacaranda gani amekaa kwa sunroof? Hiyo sunroof yenye mnakalia hiyo gari haiwekwangi fuel. Na wewe unaweza changa abiswe, na wewe unaweza toa pesa ya fuel ya Prado kila rally. Alafu unatudanganya. Na hata mimi nimewahi ona kama umepewa pesa utumie watu. Na sasa hii unasema ati wewe unatoanga pesa yako, unatoa pesa wapi? Mi hata uliwahi nitumia message yenye umetumia watu wengine yenye umepewa ya fuel. Mbona sasa hii unasema ati pesa itokangi? Mupange hawa vijana juu chenye wanasema inasikizwa mpaka huko chini. Ndio maana tunasema tukienda rally na hatubembelezi. Hata tukifika hapo mbele, kama kuna mwenye ako na roho, kuja hapo mbele utuattack. Sisi tunaendanga na roho moja, na usifikirie na Jacaranda usitaje. Ukigusa mtu yote ya Jacaranda kwa media, maybe yule wa two term na one term wanakuanga kitu moja.
Capital City ya Raila ni Jacaranda.
So ukitaka kuongea attack individual, lakini usi attack Jacaranda. Hiyo tutapelekana na wewe hapa na hapa.
Hata rally hamtaenda.
Nikimalizia nasema hivi. Hii nasema kwa watu wa mountain, inasemekana ya kwamba muta support Sifuna. Gachagua, ukitaka kukua kingpin ya mountain, this is the right time yenye lazima usupport Sifuna. Kwa sababu usipo msupport na utoe deputy mwingine, huyo deputy atakumaliza hapo kwa mountain. So kwa hizi miaka yako yenye bado huendi kusimama, support Sifuna. Na usipofanya hivyo, utabaki hapo kwa mountain na Ruto atakunyanyasa kuliko venye anakunyanyasa saa hii.
Hii mambo ya akina Biswena, kwa sababu sisi ndio tunaumia hapa katika hapa Jacaranda.
Yeye ndiye amekula.
Nikipata mtu kama mimi Wanjala, tunaimba hapa Sifuna, Sifuna, Sifuna mpaka huyu Dennis tunakosana na yeye sababu ya kuimba Sifuna ati kuna njaa. Yeye akaenda kimbia akaenda kwa Matiang'i. Mimi nikasema tu ni sawa kwa sababu ni ndugu yangu. Akasema Sifuna kuna njaa, lakini si njaa. Hao wasichana anaitwa Abizwena, Chenzimbadi na huyu Njoroge anaitwa na Njoroge Pauline.
Nawe nini kwa?
Pauline wanachukua pesa ya Sifuna, wanaenda wanachukua gari kubwa, wanakaa juu.
Wanafanya hivi.
Sasa wakiwa juu wanatingiza tu matako hivi polepole, na hakuna matako yenyewe iko ndani.
Sasa wote ni Wakikuyu.
Sasa mimi nashindwa, kwani hii pesa huwezi tuambia Sifuna hadi hana pesa tu completely hana pesa. Pesa inaenda na hawa kina Bizwena. Na sisi tunataka kuambia Jonte Githurai 45. Wacha ukumbavu kutaka kutajataja watu wa Jacaranda.
Jonte
Wewe ndio unapewa 2000 atukuja kutajataja watu Jonte Githurai 45.
najaoa.
Matako wewe.
Leo ni matusi.
Unajua Abizwena alipewa, yani Sifuna anatafuta lawyer. Badala apewe lawyer pesa, anapea Abizwena ndiye anaenda kulipa kupeana huko ndio huyu Jonda atolewe. Kwani huyu Abizwena kwani kilidi yake ni rembo aje? Ako na kilidi inatoshana aje? Bwana huo nyinyi watu wa mlima msituzoee. Mnatuzoea vibaya nyinyi. Saa hii kila kitu imechemuka. Na mimi nataka kuambia Tenzi Mbadi, wakati ulitingiza matako ukasema kimekufa Raila, na unaenda Homa Bay, na unajua Nyanza mzima mahali watu walikuwa wanapenda Raila ni Homa Bay. My friend, wacha kutingiza hiyo matako kwa gari. Labda ukae tu chini ya gari. Watakusalamia. Hao watu watakusalamia. Tenzi Mbadi utasalamika. Mimi nakwambia tu ukweli. Heri useme tu wewe ni mgonjwa, usiende kwa hiyo mkutano bure.
Usiende.
Sifuna atakusaidia. Unajua yeye ako na bodyguard wake. Wewe hauna bodyguard, kazi yako ni kukaa kwa gari. Sisi saa hii ni moto. Hapa Jacaranda. Umeona mtu wa one time amesema aje? Wakati imefika mambo ya Jacaranda tunakuja tunaungana tunakuwa kitu kimoja. Lakini tunatiba tu kisiasa. Amuta tubeba ufala. Bwana Spika, nataka kwenda mada ya mwisho. Mambo ya zoning. Mambo ya zoning pale Nyanza imechacha Bwana Spika. Na zoning ya Nyanza si Oburu hadi analia bure. Unaona wale wa elected members wa ODM kutoka pale Nyanza ndio wanatumia William Ruto anawapea pesa. Wanataka kudefect kutoka ODM waende duty.
Angalia kamera bwana. Angalia kamera.
Sasa mimi nataka kusema hivi, Oburu hata wewe ukilia, si wewe unalia peke yake, hao wabunge wamelipwa pesa wakuja wa defect kutoka ODM wa join UDA.
UDA.
Kwa sababu gani? Ulisikia president akisema wale mtu atakuwa na wabunge wengi kwa bunge ndio atakuwa president. Ye, kwani unafikiria yeye ni mwenda wazimu? Unafikiria Ruto ni mwenda wazimu? Si anataka atumie wale watu wako wewe mwenyewe umetafuta ukaweka wakachaguliwa na ODM ndio wanataka kutumika kukuacha wewe kwa ukifanya tu unatafuta power yenye hakuna, ukae peke yako au watu wote wanaenda na UDA. Hata Gladys Wanga ni chairman wako. Very soon utasikia anasema mimi ndo chairman wa UDA pale Homa Bay. Wewe endelea tu kukaa hapo peke yako. Asante sana.
Okango mwana wefwe.
Asante.
Nano bola.
Kwa majina mimi naitwa Nuru Okanga.
Kinya wuoyo gi
Majaliwa ya Mwenyezi Mungu incoming MCA pale Kholera Ward.
chawa
Mr. Speaker, kuna vitu mbili hapa tofauti ambazo watu inafaa wajue. Kuna kukosoa kiongozi na kuna kutusi kiongozi. Mimi ndio nilikuja kwa hii bunge nikaambia Sifuna mtoto wetu, mimi ni Sifunated. Kuwa na protocol yenye Raila Odinga alikuanga nayo. Ukienda kama Western, itisha wale viongozi wanataka governor, senator, MP, kwa sababu hao viongozi wanakuanga wamemobilize watu wao. Ita jina mwambie wevu, ita jina mwambie wevu, ita jina mwambie wevu. Si lazima waongee, lakini ukiita mtu jina, watu wake wale ameleta wanaendanga wakijua kiongozi wetu amefanya nini, ametambuliwa. Hata huyo kiongozi anakuwa na bidii. Siku ingine ukiitisha mkutano anakuwa na bidii ya kumobilize kwa sababu anajua kama hataongea ataitwa jina nawe. Na nikasema na ninarudia hapa bila uoga, nilisema ikifika mambo ya kuongea lugha, mimi Nuru Okanga nitaenda pale Western niambie Waluya mwana efo yusina kucheni naye paka kuitepe
Rogoi baraza.
a Venezuela, Venezuela, Venezuela ama Venezuela,
Benze. Wadagi.
Abizuela, Abizuena na Pauline Njoroge, ikifika saa na Jenzi Mbadi, ikifika saa ya lugha wataenda Mount Kenya waongeleshe watu wa Mount Kenya lu.
Wadagi.
Hiyo nimetusi mtu.
Hapana.
Sasa nimeona wasichana wamenunua watu kwa TikTok, watu wanavaa kama mimi venye nilikuwa navaa kitambo,
Wanavaa patipati.
Mwingine ndio hapa nyuma. I will change. Wa
na sasa hii mimi nimechange kwa sababu hii Jacaranda imelea watu wengi. Hii Jacaranda Imelea hata Omosh saa yako na Probox. Toka hapa. Hapa. Na pia mimi niko na Probox yangu pale nyumbani kupitia hii Jacaranda.
Sema kisiagi pia.
Hii Jacaranda imenipea kisiagi. Hii Jacaranda moja imefanya Songa Songa akafungua duka.
Na Max 400.
Hii Jacaranda moja imefanya Kamau wa Kisumu ako na hoteli na mwanasiasa akakula akakosa kulipwa. Hiyo siku Kamau akapata 60,000. So ukitaja Jacaranda umetaja sehemu nyeti ya watu wa Jacaranda. Wachana na Jacaranda, venye mwanaume akishamwaga arudi ndani mara hiyo.
Wadagi, wadagi, wadagi. Wala nyithindo ka.
So mimi nataka, niliwaambia na nikawaambia, mimi kama Nuru Okanga, mimi naheshimu Sifuna, naheshimu James Aggrey Orengo, naheshimu Babu Owino, lakini ile kitu yenye Mbadi amelipa watu ati wanasema Orengo ndiye ametutuma, Babu Owino ndiye ametutuma. Mama yenu nyinyi. Sisi kama bunge ya Jacaranda, ikifika mmeguza bunge ya Jacaranda, my friend, mtajua hakuna two term hapa na hakuna one term. Wote tunakuja unity kama wabunge, tuna defend bunge yetu. Na mimi nataka niambie yule mwenye alicheka kama babu amekufa, James Mbadi, wewe kwanza tuko na kidonda na wewe.
Lakini hawa watu wa wapigwe.
Na alikuwa semeji.
Kwanza mimi niko na kidonda na wewe, na ninasikia ulikuwa shemeji kule Mombasa. Kijana yetu hapa mmoja alikutumia, mwenye sitataja jina.
Yesu la idhi marach. Idhi marach.
Uwalo.
Uchamoru kendu alo.
Na mimi nataka niseme hivi,
Songa. Aya ukudu wi, uchamoru kendu bwana.
wewe Mr. Speaker, nani?
Wewe Sifuna, idhi goi.
Ionge nguvu ibiro goi.
Wewe Mara hawa watu warefu bwana mera.
Amefanya nini? Sio jamaa alikuwa amesimama tu hapo.
Huyu asumbia umera.
Huyo ni CJ.
Uya asumwangi. Itaki hii ni jinsi gi sharpshooter.
Bwana
Huyo ni chief whip. Omera dong wagoi.
ne sani chunywa rach omera.
Wacha nimalize kwa kusema hivi, heshima sio utumwa. Na mimi naambia viongozi wetu venye David Omolo amesema, hii bunge ya Jacaranda, mimi najua Sifuna kabisa kuliko James Mbadi. Tulikuwa tunashare maiki moja, mimi, Mosho Anawa, Calvin Okoth Gaucho na Raila Babu Odinga kama hajakufa. So na Sifuna pia. So mimi kama Nuru Okanga, nataka niambie James Mbadi, kwanza nyinyi ni watu wa Jubilee na Bezwena, nyinyi ni watu wa Jubilee,
Na Bizwena.
Achia thore.
nyinyi ni watu wa Jubilee. Narudia, na mkianza hii vita, mkianza hii maneno ya vita, mimi kama Nuru Okanga, I'm ready to deal with you one on one.
Okudhi mabor. Ayiego.
I'm ready to deal with you.
Kach.
Wale mabloggers mmenunua, I'm ready to deal with you. Mimi sina uoga, nilitairiwa saa 2 na kichwa ya kukata mboga. Mluya kamili ambaye aliamshwa saa 10 ya usiku, akapigwa kwa maji baridi, akawekwa matope, akarudishwa kwa boma, wakakata.
We mama endo pike, nyie mnano wikwa
Finally, Mr. Speaker, nataka
Bro, go ngano ma.
niambie ndugu yangu Oburu, party leader wa ODM,
Hapa ni ndio. Ai.
Wadage.
wewe unalia na kuna wabunge wameshachukua pesa kutoka kwa Ruto. 2027 Nyanza itakuwa UDA tupu.
Haina shida.
Nia ya Ruto ni kuua ODM. Hakuna biashara ingine.
Ilishaua. Na ilizikwa lini?
Mna expect ODM ikuwe ODM. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niombe mashemeji wetu hapa Nairobi, kando na kiti ya juu ya president, tusikosane. Tuangalie viti zetu hapa, mbunge, MP, MCA tutapata, women rep tutapata, lakini hii madharau mkiweka, mkianza kudharau Waluya na mnadharau walio kupitia Sifuna, mnadharau Sifuna na ili hali bila Mluya, Mjaluo hawezi kuwa MP.
Bila Mjaluo, Mluya hawezi kuwa MP.
Very good.
So lazima
You are very wise.
Acha kututishia bwana.
You are very wise.
Mr. Speaker,
You are very wise.
Adagi bwana.
Speaker, hii ni point ambayo inatoka kwa watu wetu wa Nyanza na pia kwa Waluya wetu na Mkamba kapo na Mkisii. Sasa mkiendelea hivi, Mluya we nani, enda ushonwe meno.
Wakisi wako ng'ambo.
Kweli na hii pesa anakula.
Tukiendelea hivi Mr. Speaker, Speaker, tukiendelea hivi
Jamani kimaja.
Nyali wangitaka
Mr. Speaker, sisi kama Waluya,
Alo wewe.
Ona wale wanaongea bwana.
Wewe ni Bukusu.
kwa sababu Raila Odinga alikuwa ametuweka unity na ina Gladys Wanga na Oburu wanajaribu kutakoli Waluya.
Leo ng'onyi.
Sasa sisi tutatafuta Wakisii, Wakamba, Wakikuyu, tupige block tuone Wajaluo nyinyi mnajipiga kifua, mtaenda wapi?
Asante, sawa. Haina shida. Next.
Wewe utanyongwa wewe.
Nilikuwa na hamu ya kuongea sana lakini muda umeenda, sitaongea sana. Kuna hii mada ambayo imeletwa hapa ya hawa Pauline Njoroge sijui na Abizwena na Jenzi Badi ambaye anasumbua vijana wetu. Mimi nataka kusema hivi, hiyo ndio imeniguza roho sana kwa sababu wale vijana ambao wanatoka hapa Jacaranda ni marafiki wangu kabisa, akina Kidero Jasuba, Songa Songa, Nuru Okanga ni semeji wangu na wale wengine wote ambao wako Linda Wananchi. Mimi nafuatilia sana Linda Wananchi kwa sababu mimi pia ni mwaniaji wa MCA pale Kasipul, ambapo nikiona mambo inaendelea vibaya na hao marafiki zangu wanitengenezee njia pale Linda Wananchi, mimi nitaingia pale. Kwa hivyo hawa watu wakidhulumu vijana wetu, wakisema ya kwamba watu wa Jacaranda wametumwa pale ili kuharibu Linda Wananchi, Pauline Njoroge, wewe tutakufukuza upite River Chania uende ukiendanga kabisa. Na mimi nasema hivi, pale Linda Wananchi, Babu Owino anafaa atreatiwe kama a principal, sio kama mbunge. Huyo ni principal katika Linda Wananchi. Kwa hivyo mkidhulumu principal ambaye ni Babu Owino, mkidhulumu James Orengo mzee ambaye anafaa waongoze hapo katika Linda Wananchi, hiyo mnatukosea hata sisi, kwa sababu mimi hata Edwin Sifuna ni shemeji wangu kwa sababu nimeoa Mluya. Sasa mimi nimeweka GG ikienda mrama hapa shemeji wangu pia amepata hapa katika Linda Wananchi. Kwa hivyo mimi nataka watu wa Jacaranda ambao wako hapo Linda Wananchi wapewe heshima na wapewe nafasi ili ajenda yao isukume pale, kwa sababu hata Songa Songa anasimama hapa Lower Savannah. Mimi nataka Songa Songa aheshimiwe na apewe nafasi kama kiongozi ambaye anatoka chini, ili hata wewe apewe platform. Ya mwisho, Mr.
Jakuo
Speaker, mimi natoka Homa Bay County na mimi naenda kusimama Homa Bay County, South Kasipul Ward, na ile kitu ambayo iko ODM inataka kuchezea watu hiyo mchezo mbaya pale Homa Bay County, ya kwamba wameanza kusema ya kwamba kuna mtu fulani ambaye atapewa tikiti ya ODM.
na chama ya Linda Wananchi.
Mimi nataka kusema ya kwamba msipige kelele ambayo ati zoning haitafanywa. Kama zoning haitafanywa ya UDA na ODM, kuna alternative kwa wale ambao viongozi ambao watasimama. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba viongozi wa ODM waheshimu wananchi katika Luo Nyanza ili wafanye mchujo ile iliyo sawa. Asante sana mzee.
Kwa Abi Zuena ati ndio nifikie Sifuna. Nini ilifanyika lini hiyo? Kama wewe ni Mkikuyu Sifuna, kwenda Mount Kenya Wakikuyu wakufuate. Ati kaka kasichana kanajiita Abi Zuena. Juzi Jonte alishikwa akapeleka Ruiru. Ati imagine Sifuna anachukua pesa anatumia Abi Zuena ati aende atoe nani? Atoe Jonte pale 100,000.
100,000 na nani anatolewa na 10,000.
Alafu alikuwa anatolewa na 5,000 bwana. Alafu hizo zingine Zuena akakula.
Sini akili yake.
I have information. Zuena, alafu isitoshe lawyer mwenye alipresent Jonte anaitwa Titus Khamala. Huyu jamaa hata sio alitumiwa pesa na ni Mluya wa Sifuna. Baada utumie lawyer pesa unatumia Kikuyu.
Wewe sikani wasilwala waenewe. Yaani mimi nashindwa. Mimi nauliza huyu Abizwena. Sisi hapa Jacaranda, wacha niambie mwanamke. Sisi tumeumia sana tukifuata Raila Odinga. Sisi tumefungwa sababu ya Raila. Wewe hujui Sifuna wewe. Wewe ushaifinywa maragwe wewe. Wewe Zuena wewe. Zuena, sisi tumefinywa paka makende. Wewe. Wacha nikuonye leo, upatikane huko Migo, huko Homa Bay. Utajua kwa umbwa ni nje. Hata huyo Sifuna hata kutetea. Naenda waambie Jenzibadi huyo. Kwanza alitusi Raila tukamuacha. Sasa saa hii tutakulipisha saa hii. Hii Linda Mwananchi si ya mama yenyu. Hii Linda Mwananchi ni ya Edwin Sifuna, Orengo na Babu na George Natembeya na mimi Dennis Wanjala. Kama hutaki
Hapo.
sitaki kudanganya huyu Mbadi huyu. Wewe Mbadi.
Colin.
Wewe sikia wewe Pauline Njoroge. Sijui naitwa Njoroge. Huyu Pauline Njoroge ni mwizi. Aliiba pesa Jubilee akafukuzwa. Saa hii ameenda Linda Mwananchi ati anataka kupanga vijana wa Jacaranda. Mimi nimesema rali ya kuenda Homa Bay, nataka kuambia Sifuna utoe V8 tatu ya kubeba vijana wa hapa.
Hatu makosa
Kama utoi, tusipate Jenzibadi, tusipate Njoroge, tusipate Abizwena kwa gari yoyote.
Ni siaka kwa gari.
Kama tukiwapata tutaharibu hiyo mkutano. Sikudanganyi. Hakuna vile Jenzibadi na Abizwena na Njoroge watakula pesa ya mtoto wetu. Sisi Waluya hatuonekani kwa Sifuna, lakini Wakikuyu ndio wanaonekana kwa Sifuna. Wewe Sifuna, sikia wewe. Wewe embeleke enda upeleke Wakikuyu kama unataka. Sisi Waluya tutafuata Edwin Sifuna kama atarecognize sisi kama jamii yake, na kama utaki tutakuonyesha kwa umbwa ni nje. Wewe siwasilwala.
nango.
Haya.
Ani hadi support.
Mnipe dakika yangu hiyo tatu.
Hata support.
Haya. Asante sana Mr. Speaker, kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mr. Speaker, hii pesa ambayo Edwin Sifuna anaharibu, si ndio tuliongea hapa Jacaranda Changiwe. Unasahau hiyo? Edwin ameanza kutumia pesa ya kampeni vibaya. Tuambie watu wa reverse. Juu hii Jacaranda hii tukisimama hapa, Edwin akitoa hiyo till, si ndio tulisema watu wafanye nini? Wachange pesa.
Wachange pesa na tukachange.
Sasa hii mtu anashikwa na 5000, juu Edwin Sifuna huyu ni girlfriend yake, anatuma 100,000.
Joey.
Ameanza kutumia pesa ya kampeni vibaya.
Achia starehe ya njogo bwana.
So Sifuna mali huko. Sisi ndio tulikupenda na sisi ndio tunaweza kataa tusikupende. Juu kama hii Jacaranda, mnakumbuka 2022 kulikuwa na platform ya Omosh One Hour, Gaucho na Nuru Okanga. Na Edwin Sifuna pia alikuwa wapi? Hapo tu kando yao. Juu Edwin Sifuna alikuwa tu aspirant. Sasa hii Sifuna ananyang'anya Okanga mic, ule asipewe. Okanga anakaa kando ya barabara hivi. Ndugu mtoto yetu hapa. Okanga hawezi pewa platform. Ameweka tu ndevu yake hapo kando nini leo hapo tu.
Ah, iko sawa.
Wanaona Okanga kama chizi. Sasa wanaona Okanga kama chizi saa hizi.
Na si anyoe ndevu pia.
Sasa mimi nasema hivi, Edwin Sifuna mali huko ulikuwa na nafasi mzuri ya kuvai kama president 2027 na wewe ndio unaharibu peke yako sasa hapa. Juu tukianza tukiona mlikuwa watatu, Edwin Sifuna ambaye amechangiwa, Matiang'i ambaye anapewa pesa na Uhuru, na Kalonzo ambaye siku ya kutangaza watu anaendanga nje, hawezi enda huko. So hapa Edwin Sifuna alikuwa na nguvu kidogo, na mali yako sasa hii amedharau Jacaranda, amedharau Kenya yote. Hii Jacaranda ukiguza, haujaguza na two term ama one term, umeuguza kila mtu.
Kabisa.
So mali tuko hapa, Sifuna, siku ya Homa Bay tusipoona Prado kama tano hapa na basi wewe unajua tu tunaangewa tu Edwin Sifuna tawe. Inakuwa hivyo siku ya Homa Bay tunataka kuona change hapa. Na tunasemanga hivi Mr. Speaker, heshimu mwenye anakuwa mtamu na ako na shimo na ako na nyasi ambayo haiwekwi maji.
Heshimu mtu kama huyo. Nasema hivi, heshimu mtu mwenye ni tamu na hajapikwa. Ako na shimo na hajachimbwa. Ako na nyasi na iwekwi maji na iko healthy. Heshimu mtu kama huyu sana. Huyo ni mwenye anakuogopa nyasi yote. Na mtu kama huyo akishakuja kati yenu, saa hizi tu Sifuna wakiona hata mwenye alianza naye hii kitu, anaona kama umbo saa hii. Anaona huyu msichana ndio kusema. Na msichana amekuja hapa juzi juzi tu.
Na ametumwa.
Ati secretary yake.
Ogopa warembo. Yeye amekuja na amepewa cheo direct. Na wakina Yesu leo hata wana meno hawezi wekewa meno.
Joey!
Ona kitu kama hiyo.
Joey!
So hapa itakuwa mbaya siku nzima.
Joey!
Bana machache sana sana.
Iyanya tamako ni longe ne tongono.
Tuta. Jina ni Jakager kutoka Siaka Baba, Game Constituency. Mr. Speaker, mimi ni mtu wa two term. Lakini nimesikia kwa ile upande ingine hao watu wetu wananyanyaswa. Let me give a sound warning to Pauline Njoroge. Na kwanza naona confusion hapa Mount Kenya. Nasikia mwingine ni msichana lakini anaitwa Njoroge na wale wanaume unasikia mwingine anaitwa Elijah Wajeni, sijui Kamwana Wajeni. Kwani mnabadilisha mwanaume ndiye anaitwa Wajeni na mwanamke anaitwa Njoroge? Kwendeni huko bwana. Mnafaa mheshimu watu wa Jacaranda. Tuko kwa two term, lakini ikikuja kwa kunyanyasa wenzetu lazima tusimame imara, lazima tusimame wima. Kwendeni huko. Jacaranda must be highly favored. Jacaranda lazima iheshimike. Na pale kwa Linda Mwananchi, hata tunaona huyu Sifuna amechanganyikiwa sana. Tuliona last time Babu Owino hataki kupewa microphone, ati ananyang'anywa microphone. Kama wao watu hawakutaki bwana, rudi hapa kwa two term Babu Owino. Bado tunakupenda, rudi kwa two term.
Ang'o miwacho gago ito?
Mr. Speaker, I am here to defend our people. Na mimi kama mtu wa two term na die hard wa Raila Amolo Odinga.
We chaja hizo vitu.
Hata Yesu Kristo alikufa, lakini bado tuna preach gospel yake. Na gospel ya Raila Odinga bado tunaendelea kupreach.
Mimi niko.
Na mimi kama mtu wa two term, mimi niko hapa kuambia zile manufaa za William Samoei Ruto. Na kwa wale wachache ambao bado wako one term, kujeni kwa two term. Let me give you a short story why we should support William Samoei Ruto. Uhuru Kenyatta left us when unga was retailing at 230 bob. Saa hizi ukienda pale supermarket Mwindi Mweusi, unga ni 199 bob.
Iwalo.
Ukiwa wewe, niko na evidence, niko na evidence, niko na evidence, niko na evidence. Speaker, niko na evidence, niko na evidence. Na nikisema unga,
Piga time.
ngoja, na nikisema unga msinunue Kavagara, wachana Kavagara, watu wa Runda wakule.
Wewe endelea bwana, mada ulisifu bwana. Wewe endelea chana evidence.
Nyinyi mnakula damu.
Wewe unataka tukule nguruwe?
Hii ni pesa ngapi? How much is that? 2 kg unga.
Ayo, hii ni fake. Hiyo ni fake.
Retailing at 99. Yes, that is why we are supporting William Samoei Ruto.
Iwalo, iwalo.
That is why we are supporting William Samoei Ruto. Hivyo leo William Ruto subsidized on production. That is why the price of unga imereduce. Na tukiendelea hivi na tukimpea two term, tumsipochunga 2028 and beyond, unga itakuwa tatu mbao kama nyanya.
Asante, asante.
Tunawaambia William Ruto tano tena.
Asante, time. Asante. Iwacho weche manono gi wuoche mag
Wewe ni one Umerudi kwa totam nikupewa. Support, nita support oh, Jenzi Mbadi na ni support Pauline Njoroge, na tena pia nitawakosea kidogo tu.
Ni mabibi zako.
Oh, nitawakosea kutusi Jacaranda tu peke yake, na kitu yoyote zote zote ziko sawa. Point number one, Mr. Speaker, kunyanyasa watoto wetu wa Jacaranda hiyo iko sawa. Kwa nini mnanyanyaswa kama uko hapa na unapiga mdomo? Jiulize wewe uko hapa Jacaranda, wewe ni mtu wa one term, unangoja pesa uko hapa. Hiyo pesa yenye unatumiwa si ya Sifuna, ni ya Pauline Njoroge. Mr. Speaker, ni ya Gen Z Mbadi. Wakiwa pale wajakuja tu, wamefuata pesa yao. So kama uko hapa na unapiga mdomo, tili imekuja late, kama already watu Mount Kenya wasaingia kwa mfuko sana. So Mr. Speaker, ukiona Pauline Njoroge, hiyo ni pesa, hiyo ni pesa yenyu. Kama hatakuwa hamutakuwa na kitu, so lazima tu akuwe hapo. Ndio hiyo Linda, sijui inaitwa Linda nini, Linda hii mwananchi yenyu iendelee. Nilisema hapa hii Linda Mwananchi haitaenda mahali, na ndio hii isakufa. Saa hii wamesema hapa kama watapewa Subaru sijui ni tatu V8 hawataenda. Saa hii watu njaa inaua watu wa one term, na hao ndio hakuna mdomo kushinda kila mtu. So angalia
Hatuna wadagi omos waonge njaa.
mzindo kwa serikali Orengo jatelo wena thula huo,
Hatuna njaa bwana.
Wachana Omoshi.
siwacha niongee.
Aongea.
Mr.
Pea Omoshi
Speaker, watu wa two term saa hii hatuna story mingi na tuna time ya kubishana kwa microphone juu ya mwingine hajaongea kwa rally, juu ya mwingine sijui amesema nini. Hapana, kwa two term hakuna kitu kama hiyo. So mpigane tu kwa hiyo nyumba yenu. Kwanza mimi nataka mpigane kabisa, na kama wewe ni mtu wa one term umekuja hapa, tusi Mbadi kabisa, tusi yeye, mpigane.
Asante.
Tulisema hiyo kitu ni kitu tu ya mtu tu, hiyo ni kitu ya Uhuru. Linda Mwananchi ni kitu ya watu wa Mount Kenya, si ya Sifuna.
Na ODM ni ya Ruto, si
ODM ni yetu, hata kama ni ya Ruto.
ya Ruto.
Ruto kwanza ndiye kwa president ya Kenya, kwa party yenye alitoka ilikuwa ni ODM.
Sasa tukubaliane.
Wadagi wadagi.
Mr. Speaker. Sasa William Samoei Ruto ni mtoto wetu wa ODM.
Wadagi the Simba.
Sasa UDA na ODM ni moja. So DCP na hizo takataka zingine,
Mago.
Uhuru na Linda Mwananchi ni moja.
lakini dongo sangisi ni odhi otwangu ya akili.
Asante.
Gun, nyamaza.
So Mr. Speaker, watu wa one term, oh, Ruto ni Ruto na wachi sahi.
Tutetee kwa Jezi Mbadi basi.
Ruto wachi sahi. Ruto yako mpaka 2032.
Joey.
Na mtu wa kutoa William Samoei Ruto sahi hakuna.
Koroji ang'wen gi jo.
Mnasema Sifuna. Baadhi mnasema ati Sifuna anatoa Ruto. Na hao watu wa Sifuna hao ndio wanapigana hapa ati 100,000 ilitoka.
Omoshi checho.
Na pesa ilitoa mtu ni 5,000. 95 aliweka kwa mfuko. Asante sana.
Omoshi checho.
Kuna pesa ilikuwa ni ya paybill.
Checho.
Kwanza sasa mtu akishikwa Linda Mwananchi atolewa na 1 million. Juu pesa iko.
Walo.
Wakenya walichanga. Namba hii anaitwa nani? Jenzi Mbadi au ndio security ya pesa. Mnafikiria watu wa Mount Kenya ni wajinga bwana. Si mliwafuata. Msikuje kulia hapa. Mtu wote msikuje kulia hapa. Venye mlienda, endeni kabisa. Mkikosana msilete hapa. Muende mtengeneze mkutano Murang'a ama Nyeri. Ndio huko ndio Mr. Speaker, ndio kuna one time Mr.
Wadagi, wadagi.
Speaker. Jacaranda, Mr. Speaker, Jacaranda hakuna one time. Mimi ni mtu wa two term. So ningependa kuambia masista yetu wa Mount Kenya, hapa Jacaranda sio venye mmechukua, na Jacaranda hatujaparara, na hata ukiniangalia mimi sijaparara, nimepiga luku. Hata Nuru venye alitoka hapa, ukimwangalia kutoka juu hadi chini, amepiga luku mpaka kwa ndefu. So Songa Songa alikuwa hapa, Mr. Speaker, Songa Songa amefanya nini? Amepiga Sisi tuko na watoto wenye tunalea na tuko na familia.
Luku.
Ukiona tumechukua hii microphone, hii ni kazi na hii ndio kazi sisi yenye tunakula. So hii ndio inaleta watoto wetu na familia yetu home. So tafadhali Jenzi Mbadi, ukiguza Jacaranda tutachukua watoto wetu wote,
Dichaji
mubaki na Sifuna tu peke yake. So Sifuna, angalia, tulichukua watoto wetu tukakupea uchukue kama backup, wakaanza kupewa 10,000 mara ya kwanza, ikakatwa pap mpaka 7, wakaenda wakaenda wakaenda, ikakata from 7 mpaka 3000. So mpaka sasa pia kuna fununu wameanza kulia hapa, itarudi mpaka 1000. So Mr. Sifuna, watoto wetu wa Jacaranda wanalia, mulianza na hao vizuri, lakini saa hii njaa inaua.
Iko lia.
So karibuni sana tutam, na tumewakaribisha sana, na kwa Ruto pesa ni mingi, kwa Ruto pesa ni mingi.
Kabisa.
Tuko na pesa ya SHA, Tuko nayo, tunakula. Oh.
Speaker time.
Ah.
Omos ni dhi maber.
Yawa, ikung'ado.
Omos ni dhi maber.
Hawa wasichana kutoka Mount Kenya hawa. Hawa watu wa kukula cabbage hawa. Hawa watu wa kukula waru. Hawa watu wenye kuna matako 12 hawa watu wanatusumbua hapa kwa timu Linda Mwananchi. Huwezi linganisha msichana Mjaluo na msichana wa Kikuyu, ndio maana wasichana wa Kikuyu ni maji maji. Sisi kama Wajaluo hatutakubali hapa Jacaranda tunatusiwa na watu wa Kikuyu. Kama ni ngumu, wakuje wachukue huyu Mchina wao hapa mwenye wameleta hapa Kindiki Mcheke, warudishe huko. Warudishe huko Mount Kenya. Kama sivyo Gachagua pia wewe hatutakusupport. Kama Wakikuyu wanaendelea kututusi hapa Jacaranda. Wajaluo lazima waheshimiwe. Wakati timu Linda Mwananchi ilipoanza, Evans Kidero, Songa Songa na Nuru Okanga ndio walikuwa pale Busia. Wakikuyu hawakuwa, Pauline Njoroge, mtu kama Jezi Badi hakuwa. Saa hii tunasema hivi. Kama Edwin Sifuna utaendelea na kuprefer wale watu kutoka Mount Kenya, ati yao ndio saa hii unapea podium ya kuongea, unaacha mtu kama Nuru Okanga, unaacha mtu kama Songa Songa, nao ndio representative wa Jacaranda. Hao ndio tukiwaona wakiongea kwa mkutano tunajua Jacaranda imekuwa represented. Gen Z Badi, wewe kwanza ulitusi Raila Amolo Odinga. Ukijaribu kwenda pale Homa Bay tutakunyoa pusi. Tutakunyoa pusi ukienda pale Homa Bay na tukutupe pale Kodera Forest. Lazima uheshimu, lazima uheshimu, lazima uheshimu wale Wajaluo wenye kwa timu Linda Mwananchi. Bila Jacaranda Sifuna angejulikana kwa timu Linda Mwananchi. Wenye walianzisha timu Linda Mwananchi ni Babu Owino, Edwin Sifuna na Babu na James Orengo. Hawa viongozi lazima wapewe heshima yao. Na pale Homa Bay, Gen Z Badi akienda pale, Wajaluo mnyoe huyo mtu pusi na mtupe pale Kodera Forest. Asijaribu kukanyaga Homa Bay. Alitusi baba yetu Raila Amolo Odinga. Raila alianguka AU akatusi Raila. Raila akakufa akatusi Raila. Pauline Njoroge, usijaribu kwenda Homa Bay. Homa Bay, wakienda Homa Bay wenye wanafaa wapewe nafasi ni wale maspirant wenye wanang'ang'ania tiketi ya chama cha Linda Mwananchi 2027. Hatutakubali Wakikuyu wanapewa chance ya kuongea pale pale Linda Mwananchi na si Wakikuyu. Sisi Wajaluo, sisi team Linda Mwananchi ikienda pale Mount Kenya, wenye watakuwa preferred ni Wakikuyu ndio watapewa nafasi kwanza. That's why Rigathi Gachagua tunakuambia hivi, kama huwezi onya hao Wakikuyu wenzako hapa hapa Jacaranda, hatutaongea mambo ya Rigathi Gachagua. Hatutaongea mambo ya Rigathi Gachagua katika Jacaranda. Wakikuyu lazima waheshimu Wajaluo. Mmetusaliti lakini tumeamua kusimama na nyinyi na bado mnaendelea kututusi. Wakikuyu kama mwezi tuheshimu, sisi pia tutakuheshimu. Na Uhuru Kenyatta, kama ni wewe ndio umetuma watu wakuje pia watutusi, hatutakubali. Wakikuyu lazima muheshimu Wajaluo. Nuru Okanga, Evans Kidero, wakina Songa Songa na Yesu Lawyer lazima wapewe heshima yao na lazima wapewe podium ya kuongea katika rally. Wasipopewa podium, Sifuna wewe utaisha kisiasa. Sifuna wewe si Mkikuyu, wewe ni Mluhya. Lazima uheshimu walio wenzako. Ukienda kwa podium kuongea Sifuna, lazima uprefer wale Waluhya. Nuru Okanga kupewa podium ya kuongea pale Bungoma, na Nuru Okanga ni Mluhya na yeye mwenyewe ndiye alimobilize watu wa Bungoma waende katika rally yako. Then wewe unachukua chance unapea mtu kama Pauline Njoroge, unapea Gen Z Bad, watu wenye hatujui walitoka wapi. Hawa Wakikuyu lazima wapewe Wajaluo heshima yenye inastahili katika hii Kenya. Asante sana.
Thank you very much.
Alafu mwalimu.
Hii vita ambayo sisi tunalimana sisi wenyewe kwa wenyewe ni kali sana. Mnaona vile kumewaka hapa Jacaranda. Hawa ni wenzangu wa timu Sifuna ama Linda Mwananchi ama One Term. Kwa wale wasichana hao wetu wa Mlima Kenya, mimi nataka kurekebisha hapa mahali fulani. Yes, ni makosa, ni mbaya sana, hatufai kukosana sisi wenyewe kwa wenyewe. Na mtu akikula amekula, na kila mtu anatafuta. Na mimi nataka kuambia tu ni Sifuna, kwa sababu hizi complaint, kuna siku mimi nimekuja nimesimama hapa nimeongea jinsi vile mwenzangu mwingine ametoka hapa, huyu kijana anaitwa Dennis Wanjala. Sifuna, mtu anapanganga kwao na mtu anapanganga nyumba yake kwanza. Sasa wewe ukisikia hii complaint yote inawasha, watu wanawaka vile wamewaka namna hii, wewe ndio ukae chini na ule advisor wako ujiulize ni nini kumeenda wrong wapi, kwa sababu watu wanajipanga. Venye unaona Mlima Kenya watu wanajipanga namna hiyo, wewe pia nao unafaa kuwa umejipanga. Kama unataka urais wa hii nchi, lazima ukuwe umepanga watu wako. Hii bunge la mwananchi ya Jacaranda, sisi mimi nikiwemo ndani hapa sioni kama watu wako unawapanga. Watu wapangwi. Hizi rally zote watu wanaenda, wanaenda, unasikia complain, watu wanatumia fare yao. Watu wanatumia fare yao kwenda na kurudi. Na Sifuna, wewe kama mtoto wetu tunafikiria wewe ndio uko mbele, unaweza jua vile watu wako wanatembea.
Mtu kupika kwa mfuko atumie pesa yake kutoka hapa mpaka Western ama nini Nyanza na arudi Nairobi si kazi kidogo, na wengine wetu hawana kazi. Hebu hiyo kitu uangalie kama umeamua kwamba unaenda kusimama kiti cha urais. Watu wako nyuma yako wengi sana, lakini usipoteze marks dakika ya mwisho hii. Usipoteze watu wako, usipoteze watu wako. Kila mtu anaangalia watu wake saa hii. Jinsi vile unaona huyu mzee wetu Gachagua anatengeneza huko Mlima Kenya. Yeye anaangalia nyumba yake mzuri sana. Wewe pia anza kuangalia nyumba yako. Uanze kupanga watu wako kama hapa Jacaranda, ujue bunge la Jacaranda ndio bunge kubwa sana Kenya. Kama watu wataanza kulia njaa vile wanalia hivi. Nimesikia mwingine amesema kama wanaumia vile wanaumia namna hii, hata wewe utaanza kuona tu na hii hao wenzetu wa two term wataanza kuiba watu wetu. Na hii itakuwa vizuri, mtu wa one term ameibwa na mtu wa two term. Vile nimesikia Moshi wana ametoka hapa akisema ni kama wanaanza kukaribisha one term, lakini sisi tuko wengi. Na venye tuko wengi, msikubali ama wewe usikubali kama wewe ndio tumeweka mbele unatuongoza, ukubali watu wako waanze kung'oeka moja moja wakienda two term kwa sababu ya njaa. Rekebisha hapo. Na nyinyi wasichana, mimi nataka kuambia hivi, naonanga Pauline wana kufuatilia sana. Sikufikiria kama wewe pia unaweza fika ukuze bunge ya Jacaranda. Kwa bunge wewe toka hapo. Bunge ya Jacaranda usikuze. Watu wengi hii ndio shamba yao. Watu wengi wanategemea hapa sana. So ukikuza bunge hapo utakuwa umekosea. Kwa sababu sisi tuko kitu kimoja, tunasukuma ajenda moja. Mambo ya zoning. Ukisikia watu wanaanza kukosana UDA na ODM. Party leader wa ODM Mzee Oburu anaanza kupika nduru. Mimi nataka kuambia William Ruto, peleka watu wako kule. Peleka huko kiumanie huko. Kila mtu aokote kidogo kidogo, aokote kidogo kidogo, aokote kidogo kidogo. Alafu tuone mara ya mwisho tukiingia kwa dakika ya mwisho tuone hata wewe utakuwa umenyakua watu wako huko. Juu nilisikia juzi vile mlikuwa mmepanga. So mambo ya kusema ati huko UDA isiende huko, mimi nataka kuambia wewe peleka mtu wako huko, aende asimame huko na tujue nani ndiye yako na umaarufu pande hiyo. Mimi nikimalizia nataka kusema hivi. Edwin Sifuna, mimi narudi kwako tu. Sikuwa na mambo mengi kuhusu watu wengine hawa. Pande ya mlima si tumetengeneza. Pande ya Western iko sawa. Hapa Eastern imebaki tu matoatoa kidogo. Kalonzo hatupeleki vizuri vizuri, lakini nataka kukuambia Stephen Kalonzo, hapa Eastern kuna mahali unalalisha kidogo. Tunataka hizo kura siwekwe kwa kikapu moja venye Sifuna ametengeneza Western. Hapa venye Gachagua anatengeneza hapa mlima. Tushinde hii kitu mapema sana. Na hii kelele kelele inapigwa hapa ya watu wetu wenye wanatuchekea hapa wanatuambia two term, two term. Hiyo kelele tusime mwaka ujao mwezi wa 8. Tukiwa tumechukua usukani, tukiwa tumeapisha kijana yetu, tukiwa tumeshinda na sisi tukue pale State House. Kwa hivyo kuanzia saa hii tukitoka hapa tukimalizana, mimi nataka kuambia wenzangu wa one term, tushikane namna hiyo na tukae chini. Sisi ndio tuko wengi na sisi ndio tuko majority. Tukiwa majority, hata kama kuna njaa tunajua vile tutajipanga. Sifuna, panga watu wako ukiwa na mzee wetu Gachagua, sitaki kutaja na wengine.
Na mimi naitwa Engineer Kevin. Mimi leo nataka niongee kama speaker. Because kitu ambayo imefanyika ni kitu mbaya, ni kitu ambayo tunakataa. Mimi kama speaker wa bunge hapa nakataa huyu mama ambayo yeye kazi yake ni kutusi wale watu wangu wa Jacaranda. Hii Jacaranda tuko na democracy, kila mtu ana support bale ambaye anataka. Tuko na watu wa two term na tuko na watu wa one term. Sasa hatuwezi kubali wale ambayo wameteseka kwa one term, wameunda Linda Wananchi, wanaenda kutusiwa ati wajasoma, ati wananuka, hawezi ongea mbele ya watu. Mimi nataka niambie hao Wakikuyu ambao wako hii kwa one term. Mko na haki ya kwa one term. Lakini mjue nyinyi ndio chanzo ya kutusi watu wetu ambao wanatoka Jacaranda. Hii Jacaranda, mimi kama engineer, mimi mtu ambaye nimeenda shule, nimelipiwa school fee. Nimefanya vitu zangu mpaka nikapita exam, nikakuwa engineer. Nilifundishwa na mzazi. Kama tuko Jacaranda, si hatuna kazi ya kufanya. Tunatoka kazi, tukikuja hapa jioni tukipiga siasa. Huyu ndugu yangu ni mtu ambaye amesoma, kuna kazi yake. Huyu ni mwalimu ambaye anafundisha watoto, anafundisha mpaka walimu ambao anafundisha watoto kwa darasa.
Haya, huyu pia amesoma zaidi. Huyu jamaa amesoma mpaka kazi yake ambayo anafanya. Eh? Sasa mimi nashindwa ati unaweza jaribu kutusi viongozi ama wale watu wametoka Jacaranda kwenda kuwasaidia wale wanalinda wananchi. My friend, mimi nataka nikwambie, sijui unaitwa sijui msana anaitwa sijui Venezuela sijui nani. Wewe koma kutusi Jacaranda, mimi ndio speaker. Mimi nitakukujia, nitamalizana na wewe once and for all. You are very stupid. You are idiot.
Yeah.
Bloody fucking. Hii mama hii, mimi siwezi kubali watu wangu watusiwe. Babu Owino mko one term, protect wale wanabunge wangu ambao wako one term kusaidia kampeni.
Kama wachukue
Sifuna, nimesikia umeolewa na Wakikuyu. Umeolewa nao warembo wawili. Wale walitusi Raila Amolo Odinga wakati alikufa, huyu alisema, si huyu msanii alisemanga, huyu msanii alisemanga, huyu hata Njoroge.
Hapana. Withdraw hiyo.
Yeye ndiye alisemanga Raila amefanya mzuri kukufa.
Imagine.
Saa hii sasa kwa mkutano yenu.
Ashindwe.
Saa hii kwa mkutano yenu mnazunguka naye kila mahali. Haya, hao the watu hao the same same people. Hao the same same people wanapiga kelele, wanasema hao watu wa Jacaranda wananuka, wajasoma. Sasa wacha niwaambie wale wako one term. Jana niliongea hapa ama juzi? Niliongea hapa jana. Juzi. Nikasema hao watu one term kuna kitu ambayo inakuku hapo hapo kwa one term. Na hapo itakuja kusambaratika. Tukuje hapa tupige hii serikali, tuendelee mbele, hii serikali iendelee. Alafu alikuwa anasema engineer unaongeanga tu, wewe ndio speaker lakini mara uko two term. No, mimi najua maslahi wananchi. Sasa nataka niseme wale wako one term. Kidero, Songa, Oria, Yesu Loyana, Kamau. One term kwa kitanda. Nuru Okanga. Kuna mtu mwingine?
Na wale wengine tuko hapo.
Mwalimu yuko hapo. So naanza na Kidero. Kidero ni kiongozi ambaye ni mbunge hapa, ni memba yangu hapa Jacaranda. Na Kidero ni mtu ambaye amesoma, alienda primary, akamaliza primary, akaenda secondary, akamaliza secondary.
Wapi? Wapi?
Ni ile hakupata wakati mamake alikufa, hakupata pesa kwenda college.
Si ndio?
Akaanza kuhustle.
Alikuwa
Ni mtu
Ako na akili
goon.
ambaye amesoma, ako na akili.
Alikuwa goon.
ya kuzaliwa tena.
Oria Tibim. Oria Tibim ni mtu ambaye amesoma, amefanya form 4, akaenda college yake.
Amesomea hadi Nairobi University.
Nani? Kamau wa Kisumu. Kamau wa Kisumu ni mtu ambaye amesoma mpaka ameenda NYS.
Kabisa.
Akamaliza na kosi yake. Nakuja kwa nani? Songa Songa.
Songa songa.
Songa Songa ni mtu ambaye amesoma, amemaliza form 4. Ni ile tu alikuwa first born kwao. Hakuweza kuenda college because yeye ndiye mama alikuwa anategemea wakati babake alikufa. Nuru Okanga ndiye alimaliza class 8 juzi kwa form 3. Sasa
Madam Boss amesoma.
Madam Boss.
aya, Madam Boss ni mtu ambaye amesoma, ni PA wa mbunge mwingine, sasa sitaki taje jina because it's private.
Na akipika chapati.
Ni mtu ambaye huwezi weka PA ya mtu kama hujasoma.
Ni kweli.
Mimi kama kiongozi wa Jacaranda sasa nimesoma zaidi.
Kabisa.
Sio PA, ni Sangwenya, ni Sangwenya.
Tulia. Tulia, order, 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 order.
Alikuwa makelele.
Sasa mimi nataka niseme hivi my friend. Lazima viongozi, lazima watu wa bunge wakienda linda wananchi, lazima wapewe nafasi because hapo niko na maaspirant ambao wanasimama kama Nuru Okanga, Songa Songa, Kidero Jasuba, hao watu watasimama kama MCA, wengine wataenda kwa mbunge. Lazima wapewe nafasi kama viongozi ambao wanaenda kusimama. Ukirudi kwa two term pia sisi. Ndio maana tukienda two term, ukiona juzi tulikuwa two term. Mimi nilikuwa na chair mambo ya kupenda microphone, mtu ambaye anaongea, najua huyu ni MCA anataka kusimama, wewe mwalimu mtu ambaye amesoma, uko na akili na kupea unaongea huko sisi tunapanga. So mimi nataka niongee na hao ndugu zangu. Mimi kama speaker, I think media thing mlikuwa huko. Mliona tulikuwa tunapanga. Mimi kama speaker naomba wale viongozi wote, wale watu wangu wa Jacaranda, tukuje two term to support.
Wapi wapi huko?
Hii mambo ya one term ni Uhuru Kenyatta na Sifuna ni bibi yao wa Kikuyu.
Tutaona.
Hii kitu wameza, unaona hii vita. Hii vita bado haijaanza, inapikwa. Hao watatu wametumwa, hao wasichana wametumwa kuja protect chama yao. Isiende. Hao wametumwa kuja protect chama. Chama hao ni spy.
So nyinyi tu mnacheza tu ngoma tu. Ati unacheza tu ngoma usiku na dem akona sura mbaya na hutaki kuonekane kwa giza. Ati my friend, kujeni kwa serikali, wacheni ku waste time kwa hiyo chama ambayo haiwezi wasaidia. Thank you very much.
Kwa majina ni Alex, kijana kutoka Makueni County, Mr. Speaker. Ule kijana msemaji wa Wakamba, kijana handsome home and away, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Hii mambo ya Wakikuyu, Mr. Speaker, na hawa wasichana wametumwa Linda Mwananchi, Mr. Speaker. Hiyo mambo niliona kitambo, Mr. Speaker. Na hawa wasichana, wacha nikwambie, Mr. Speaker. Nataka kuambia Sifuna hivi. Hawa Wakikuyu tunawajua vizuri sisi kama Wakamba, Mr. Speaker. Saa hii hata hii mambo wanatudanganya huku wanatuita makazi, Mr. Speaker. Usione kama hatuwajui. Hawa watu tunawajua vizuri, Mr. Speaker. Kwa hivyo nataka kuambia Sifuna hivi. Hawa watu wameleta vita kwa Linda Mwananchi. Tunajua wale watu walianzisha Linda Mwananchi. Wao watu wa Jacaranda, Mr. Speaker, Jacaranda, Sifuna Jacaranda unajua ndio kusema. Na nataka kuambia Sifuna hivi. Wewe ni kiongozi umekuwa na Raila. Unajua Raila alikuwa anatumia hii Jacaranda na wale watu wa chini. Si Raila angechukua simu apigie Nuru Okanga, Mr. Speaker. Na Nuru akuja atuambie mzee amesema hivi na sisi tumfuate.
Na Wili.
Hey, na hata Willy, Mr. Speaker. Kwa hivyo nataka kuambia Sifuna hivi. Hawa Wakikuyu wametumwa, wamekuja kutumaliza. Wamekuja kutumaliza. Nataka kuambia Sifuna hivi. Wewe ni Mluya, tunaheshimu Waluya. Tunajua wanazaa mapacha. Huyo msichana saa hii anafaa kuwa na mimba. Hey, huyo Pauline kwanza huyo. Huyo sijui unajua kuna imekatwa hivi, sijui imekatwa na panga, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Sisi kama watu wa Linda Mwananchi na watu wa Jacaranda, sisi tutatoa onyo kwa Sifuna. Na Sifuna kama unacheza, sisi tutachukua Babu Owino na Orengo tuwatoe hapo. Juu sisi tumekuwa tunafuata Raila Amolo Odinga na tunajua zile ajenda Raila alikuwa nazo. Kwa hivyo sisi Sifuna hautatuwekea Wakikuyu, na hao Wakikuyu ndio kwanza waliweka Ruto na tuko tunamtaka. Na hao ndio wamekuwa tuchekelea. Tukienda maandamano wanasema sisi ni masikini kabisa. Ati Wakamba kwanza walikuwa wanasema Wakamba mnadanganywa na Wajaluo muende maandamano. Mr. Speaker, hao watu tuko na nyinyi. Nataka kuambia Kalonzo hivi, nataka kunirudi kwa Kalonzo, Mr. Speaker.
Mutabie.
Kalonzo, nataka kukuambia hivi. Juzi nimeongea Wakamba wakasema, oh, kijana Mkamba hajui siasa, oh, kijana mdogo. Wanataka kujua mpaka miaka yangu, Mr. Speaker. Mimi niko na watoto na nimezaa mpaka Western mahali kunaitwa Kumu Salam. Niko na mtoto hapo, Mr. Speaker. Nataka niambie Kalonzo hivi. Juzi nimeona umeenda Kajiado venye nilikuwa nataka. Toka sasa hivyo pige siasa. Lakini sasa shida iko hapa. Shida iko hapa Kalonzo. Umeenda Kajiado. Mimi nikikuangalia vizuri wale watu unatembea nao Kajiado. Ai, inashangaza Mr. Speaker.
Boda.
Kalonzo, watu wa Masai wanne hata unaongea tu lakini hata fimbo zao ziko chini. Mr. Speaker. Hao wa Masai uko sure wako nyuma yako, Mr. Speaker. Nataka kuambia Kalonzo hivi. Kitu ya kwanza sijui SG wa Kalonzo wa Wiper ni nani, Mr. Speaker. Anafanyaga kazi gani, Mr. Speaker? Mimi nataka kuambia Kalonzo hivi, akuje kwa ground venye Raila alikuwa anafanya. Atafute watu. Sisi hapa Jacaranda tunajua siasa. Jacaranda ndio siasa inapigwa, Mr. Speaker. Na kama Kalonzo anatudharau hapa Jacaranda ati hatujui siasa, sawa, aende na hao watu, hao Wamasai wa pikipiki tatu, aende na wao, Mr. Speaker. Atembee tuone, Mr. Speaker. Na nikimalizia, Mr. Speaker, nataka kuambia Kalonzo hivi. Hao watu wa Mount Kenya, na ndio maana huyu Pauline Njoroge ndio maana alikuja Wiper tukamkataa. Sisi Wakamba tunajua wasichana watamu, Mr. Speaker. Huyu Kalonzo alimekuja au Pauline alienda kuja kwa Kalonzo akamkataa. Ndio maana ameenda Linda Mwananchi. Na nataka kuambia Kalonzo hivi, watu wa Mount Kenya wasitupange. Sisi kwanza Azimio bado iko. Azimio bado iko. Sisi tunachukua Kalonzo, na Kalonzo shida yake ni moja. Mimi nasema hapa ni moja. Kuongea ni shida. Saa hii hao viongozi wetu wako chini ya Kalonzo, akina Mutua, Patrick Makau, Mr. Speaker. Pia hao hawaongei. Mtu anasimama tu anasema
Sisi Wakamba tunataka tukue kiongozi. Utakuwa kiongozi na sauti ya msichana. Hiyo sauti hatutaki, hiyo sauti mwachie Kindiki. Tunataka kuona kama Maanzo, Mr. Speaker. Nataka kuona Maanzo anasimama anaambia, anasema sisi Wakamba tunataka kiti, Mr. Speaker. Si kuongea tu kama kasichana, tunataka kiti. Hiyo ni kiti ya president, si MP, Mr. Speaker. Kwa hivyo nataka kuambia Kalonzo na Mkanya hapa. Kila siku mimi nitazidi kuambia Kalonzo asimame kama mwanaume, aitishe kiti ya president. Na sisi kura zetu ni milioni 3 na ni block, Mr. Speaker. Kwa hivyo Linda Mwananchi, Sifuna, Waluhya wajipange.
Kwani mlifanya photocopy?
Wajaluo wajipange, Mr. Speaker. Sasa nataka kuambia Kalonzo hivi, uko na nafasi ya kwenda Western. Enda piga siasa. Ulipeleka ng'ombe zetu huko, kwani hizo ng'ombe ulikuwa unapeleka hizo ng'ombe huko?
We, alipeleka Bondo, si kwetu.
Alipeleka Nyanza, huko Mbondo.
Bondo. Eh.
Aende siasa huko aongeleshe Wajaluo. Wajaluo wanapenda Kalonzo, lakini wanasema hivi, shida ni venye unaandikiwa speech na Gachagua. Wajaluo hawataki hao watu. Kama hawataki hao watu, Mjaluo Wakikuyu wasiasa peke yao, sisi Wakamba tusiasa peke yao. Tuende kama sisi tutasiasa peke yetu, Wajaluo wataturuhusu tuende tuombe kura huko, Mr. Speaker. Kwa hivyo Kalonzo, tembea huko. Hizo ng'ombe zetu kwanza uende, si uende uangalie kama zimekufa ama zimesika. Asante sana. Na hizo ng'ombe ni mingi.
Uko na siasa mzuri lakini hiyo message imeenda.
Sasa
Aende hata huko.
Umekosea
Mr. Speaker sir, niko hapa kuzungumzia, sitazungumzia mambo ya ambayo mmezungumza mambo ya Pauline.
nyuma kidogo mwalimu.
Hesabu yangu ni rahisi kidogo. 2027 election ni mwaka ujao ambao ni one year to the election. Sasa ndugu yangu, ukikuja kuzungumza mambo ya Kalonzo, ya kwa Kalonzo wako na 3 million, mwingine anakuja anazungumza mambo yake ya Gachagua, you are wasting your dreaming. Here are the real figures. 2027 election itakuwa ni kama repeat ya 07 election. 07 election, remember the whole of Mount Kenya region, the whole including Tharaka Nithi, mahali kura zilikuwa zinazaliwa asubuhi ilikuwa behind Kibaki. Ile kura ya Kisii under Simeon Nyachae ilikuwa inaenda kwa Kibaki. Kule Bungoma na parts of Kakamega, Kabras, kule Bungoma ilikuwa na Musikari Kombo, ilikuwa inaenda kwa Kibaki. Na Kalonzo akatoka kule akasema kwa yeye anapitia katikati, akasimama na kiti inaitwa ODMK. Kule North Eastern yote walikuwa na support mambo ya serikali, including wale wa Kuria walikuwa na support Kibaki. But despite hiyo support yote, still Kibaki lost 07 election. Na mmeona katika social media ya kuwa alikuwa ameshinda na over 1 million votes. Now, tunaporejelea hapa sasa, tunakuja tunaangalia kwa 07 election is a repeat. Why am I saying is a repeat? The Pentagon ile ilikuwa 07 has been revived. Musalia alikuwa kwa Pentagon, Ali Hassan Joho ana replace Balala kwa Pentagon. Aya, kule Kindiki ana replace Adan Joho Njoka kule kwa Pentagon. Ukiangalia kule Nyanza kumekuja na Oburu na Ruto amekuwa kama the main engine man.
Kindiki hana watu.
Number one, tunarudi hapo, nilikupa time ukazungumza, tulia kidogo sasa. Kule Kindiki hana watu vile Nyaka hakuleta kura, na ndio nikakwambia kwa 07 election iwe Kindiki aleti watu, tayari Ruto amepita. Na ukielewa saa hizi ninapomaliza usikuwe na shock. Here is the reality. Ruto is coming from Rift Valley. Rift Valley, as far as we are talking now, it has 5.5 million votes. Now, out of the 5.5 million votes, assuming ya kuwa the Nakuru, which is part of, nikupa time bro, malize.
Mingi ni Wakikuyu.
Assuming ya kuwa Nakuru is not there, assuming ya kuwa Trans Nzoia is going to vote the other side, we are giving a maximum of 1.5 million. Now, 1.5 million from 5.5 million, Ruto's starting point is 4 million votes. Hiyo tunazungumzia kwanza, si ndivyo? The association ya Gachagua na watu kama timu ya Sifuna imefanya watu wa Nyanza waogope kwenda kusupport the Gachagua team. Hata ukimwona Babu Owino, ukimwona James Orengo akiwa kule ndani, wale watu wa Nyanza sauti yao inasema namna gani? Utaanza kuangalia indicator hivi. Wakati walikuwa wameitisha katika mambo ya protests, mambo maandamano, Nyanza ukianzia Kisumu, Migori, Siaya, haikuwa na maandamano. Inaonyesha kuwa wale wako comfortable na serikali. Now, with Ruto having 4 million votes, you come now to Nyanza region, starting with Migori, go to Homa Bay, go to Siaya, go to Kisumu. We are talking about 2 million votes.
Now the 2 million votes plus the 4 million ambayo tumeweka kwanza Rift Valley, already Ruto is now ahead with 6 million votes.
Kwani wakufi mwalimu? Kwani wakufi mwalimu?
Now we are going back first first. Tuendelee point moja, si hivyo? Sasa Ruto amefika nini? 6 million votes. Now we go to Northeastern. Northeastern mpaka Ruto amekuwa kule juzi, akakuja akapewa ngamia 100. Akaambia Mr. President sir, tuambie mahali tutapeleka zile ngamia. Msomali akikupatia ngamia is not a simple thing. Therefore, the 1.2 million votes, I'm talking about Mandera, Garissa, Wajir, and Marsabit, which is in Eastern. So the 1.2 million votes add to 6 million votes. Already Ruto ako na ngapi? 7.2 million votes. Now tunakuja hapa Coast Region. Ndio maana ukitoka usipate pressure. Kuna mtu amezungumza akasema tuko na watu. Now we come to Coast Region. Utauliza Linda Mwananchi ama United Opposition, who is fronting the Mid Coast? Hawana mtu hata mmoja. So ukianza Taita Taveta, uende Kwale, uende Mombasa, uende Kilifi, uende Lamu, uende Tana River, that is 1.8 million votes.
Ako.
Now take 1.8 million votes, add on 7.2, already Ruto amefika 9 million. Hatujazungumza mambo ya Western Region because votes in this country inategemea nani amekupeleka. When you come to Western, Western is going to be a battleground. Why a battleground? Wanangoja katika United Opposition. Nani atapewa ticket? In an event, Kalonzo amepewa ticket, count Western Region out. That is about 2.6 million votes. Now 2.6 million votes, tumekuja tukaongeza 9 plus 2.6, this guy already ako na 11.6 million votes. Na wewe unakuja hapo unaota ati sasa sisi watu wa opposition tuko wengi. Unaota kura unapata wapi? Number two, I want to ask a question. Na hii is a very candid question. Central Region tumeona katika indicators. Jeremiah Kioni alikuwa number 2 wa Musalia Mudavadi 2013.
Hiyo ni ya zamani.
Mahali alikuwa anapigia kura kwenyewe. Mahali alipiga kura kwenyewe, mwenye aliongoza hapo alikuwa Uhuru. When we came in 2022, Martha Karua was number 2 to Raila Odinga. Mahali Martha Karua mwenyewe alipigia kura, who won? It was this other opposition, right? Sasa that indicates ya kuwa kura unapoambiwa ya kuwa unapewa kura ya Central, the politics comes with interests. Number one, for Gachagua kupatie kura, utajiuliza which are you exchanging? There are things on the ground ambayo inasema ya kuwa Sifuna was involved in the impeachment of Gachagua. Are you sure ya kuwa Central Kenya wataona mwenye alimpeach mtoto wao wampatie kura? That is the question you're supposed to ask yourself. So therefore the question is, utaona mambo ya Central ina ally side gani ya Kalonzo Musyoka? You give Kalonzo Musyoka asubuhi saa 12, count the votes ya Western out. That is 2.6 million. Now the 2.6 million already Ruto is 11.6 million. Now the other thing that comes in, Ruto now is the president, the incumbent. Being the president, kuna ile kitu ambayo anatembea nayo ambayo hiyo power iko hapo ndani. Na ndio maana unapata kule Ol Kalou alipata kura 5,000. Those people who voted 5,000 were voting in favor of what? William Ruto, not the candidate. Meaning ya kuwa hata kule Central Kenya, mahali Ruto ameacha kule, utapata kuwa the 40 constituencies, if each one is giving out 5,000 votes, that makes it 200,000. 200,000 ukiongeza kule kwingine, Ruto ako 11.4. We come now back to Kindiki region. We now come back to Kindiki region. Ndio usikuwa unataka hapa unahesabu.
Utamalizia kesho mwalimu.
We come back to Kindiki region. Kindiki sasa anatoka side ya Meru. We can assume ya kuwa Meru County with 700,000 votes imepigia kwingine. But I want to assure you this. In an event Kindiki is number 2, count Tharaka Nithi 100%. In an event Kindiki is number 2, the vice president and the deputy president, count Tharaka Nithi with about 300,000 votes, 100%. Count a half of Meru votes, Meru for the first time wametengeneza mpaka Taraja Bridge, Tharaka Bridge. They are remembering that. Miraa inakuja inachukua masaa 2 imefika Nairobi. They are remembering that. So count about 300,000 votes ya Meru plus the 200, that is 500,000. So therefore, as we are concluding this, tunapotoka hapa, the chances are this. There are three, when you talk about the one term, one term iko na three camps within one term. Kuna one term ya Kalonzo ambayo inasema it's now or never. Kalonzo asikapo kupewa anatoka, na tayari ameanza kunegotiate na Ruto. Anamwambia kama ikinaumana huko, mimi nitaenda kusimama kama Wiper, lakini nikimaliza na kuletea hawa watu.
Hapo.
The second one term ni ile ya Sifuna. Ile ya Sifuna ni watu ambao wanampush, ambao hawaoni hesabu. Wanafikiria kwa kura ya Mount Kenya watawapatia, waambie sasa kuja mimi cousins. You are joking, you are dreaming. You are dreaming. That's the dreaming.
Waambie
Number three, a one term ya Gachagua. One term ya Gachagua ni ya biashara. Gachagua anasema anataka apate 145 MPs. Anataka apate 17 governors. What is indicator? Yake anasema yeye ajui mwenye atakuwa president. Amejua ya kuwa tayari Ruto ndio president. That one Gachagua knows. Anajua Ruto ndio president. Sasa hesabu yake apate wabunge wengi ili afanye kitu ambayo inaitwa post election MOU, ambaye anaenda kunegotiate na Ruto, amwambie kusudi ukitaka nani pili zipite, hebu nipatie kitu. So yake ni ya biashara. So unapokuwa kule ndani uelewe uko one term ya wapi. Ni one term ya Kalonzo ambaye inasema kuwa is now or never. One term ya Kalonzo iko na Ruto. In an event Kalonzo apewi, wanaenda kule kwingine. So therefore, I want to conclude this.
Si kwa Sifuna.
2027 election, ladies and gentlemen, 2027 election already is decided. No one will beat William Ruto. Manake since walianza one term, hakuna mtu wa one term ambaye amekuja anasema hii ndi agenda. I was expecting in the interview ya juzi ya Citizen wakati nani Sifuna anaulizwa azungumze mambo ya economy. When you are dealing with the economy, it's very simple. Utasema kwa kama ni economy, mimi nataka kuangalia maeneo za Northeastern. Tuwekee factory ya kutengeneza nyama ikuwe exported. Tutakuwa tuna promote ya watu. Lakini Sifuna akafanya blunder number one. Akasema naenda kuchukua experts. So therefore you are going to rule the country that you are not aware of. So well, let's be very sincere here. So therefore, for us to move forward as a country, we need Ruto. Why Ruto? Because Ruto is generating 100, 100, 1 million votes. I mean, 1 million jobs through the affordable housing. Kila town watu wanafanya kazi. In an event napatia Gachagua atakuja abolish affordable housing. Where are the 1 million vote people who are working in affordable housing? Wataenda wapi? Wataenda wapi? So therefore we agree with you. Ya kuwa for the first time in the country hatujasikia mahali ya kuwa wameenda kuimport mahindi, watu wamekaa kufa na njaa.
Wewe unaongea na sukari imejaa Western.
That one again, to me, I agree with it. Therefore tunapo conclude hivi watu wananchi, let us agree Ruto amepita 2027, plan for 2032. Thank you so much.
Mwalimu.